Ay, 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 ay. Hii ni nini? Hii ndo mapenzi. Ai, ai, sijui nitafute tu mahali pazuri ni fail. Mungu, why, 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 why? Why? Why, why, why?
Kaka, habari gani kaka?
Eh? Ai.
Mbona nakuona kama hauko sawa? Shida nini?
Niko tu sawa. Ai.
Shida nini kaka? Upo sawa. Mbona unalia machozi?
Mrembo wangu hapa amesimama tu na photocopy ya mwanaume.
Aha.
Ai.
Kaka, unajaribu kunieleza kwamba mwanamke wako amekucheza?
Ndivyo mwanamke wangu amekuwa malaya.
Wa?
I was not expecting this.
Labda nikuulize swali.
Ai.
Umemwoa?
Ai, alikuwa rafiki yangu na nilikuwa na ile, ai, hata sijui niongee nini. Yaani niko kwa ile harakati.
Kaka, labda nikwambie kitu ingine. Nikwambie kitu kaka ingine.
Ai. Ai.
Hakuna msichana malaya katika hii dunia.
Mwenye nimepata hapa alikuwa ni
Hakuna msichana malaya katika dunia. Msichana yeyote ambaye hujamuoa yuko katika njia za utafutaji. Labda wewe umrithishi, atafanyaje?
kumridhisha aje? How?
Kuridhisha mwanamke kuna vitu mingi sana.
I am giving her bed items.
Yes.
Everything.
Aha.
Eh? Yaani ni nini unataka nimridhishe aje?
Kwa hivyo wewe unafikiria labda kwa niaba yako mbona amekucheza?
Sijui, labda nataka tu kujaribu yake pia inakaa aje.
Lakini kila kitu unampa.
Nampa bwana. Ai.
Kaka, kwa leo nitakwambia kitu moja ambacho labda wewe ukijue.
Ai. Ai.
Siku zote mwanamke haridhiki.
Eh?
Siku zote mwanamke haridhiki.
Eh?
Hata mfanyie vipi hawezi akaridhika.
Ai, hapana bwana. Hapana.
Labda nikwambie kitu moja. Unaweza ukawa na gari ukampata mwanamke, lakini kitandani haumridhishi mwanamke, atatafuta yule wa kumridhisha.
Ai.
Utakosa kumridhisha kitandani, lakini unamlisha nyumbani, atatafuta wa kumridhisha kaka. Hivyo ndivyo walivyoumbwa na Mungu. Mungu mwenyewe ameshindwa kuelewa. Sembuse wewe utaelewa vipi?
Sasa kama waliumbwa, Mungu anakosa aje kuwaelewa? Eh? Mtu, yani umeenda mpaka kwao, nimeenda mpaka introduction. Yaani wao wananijua my friend. Nitafute tu mahali pazuri tu ni pain. Mapenzi inanishinda.
Isikushinde. Labda nikuulize kitu kingine. Hujaiona mwanafunzi yoyote amesomea mtihani alafu ukikuja na feli?
Ai.
Wewe kutambulisha kwako katika nyumbani kwao kusifanya kwamba ujiona umeweza au umemweka rohoni.
Ehe.
Hapana.
Sasa nimtoe
Hapo ulimpata wapi kwanza?
kilabu
Kilabu alikuwepo wangapi?
wengi,
Sasa je,
lakini kwa hao wengi niliona yeye
mbona ukamwona yeye sura, umbile ama matendo?
tabia yake iliniridhisha tu huo wakati.
Hata kama tabia ilikuridhisha, mbona anakucheza?
Hapo ndo sielewi, sielewi kabisa. Mwanamke nilikuwa nimempenda tu na yangu yote kaka.
Acha nikwambie kitu kingine kaka. Ili kusoma mwanamke yoyote lazima udumu naye katika mahusiano miezi 9 na zaidi.
Ah, miezi 9.
Chini ya hapo huwezi ukamwelewa mwanamke hata kwa miezi 9 na zaidi.
Miezi 9.
Hapo ndipo utamuelewa mwanamke amebeba nini, tabia zake, matendo zake na hulka zake kwa ujumla.
Kwani hiyo miezi 9 unamaanisha ni darasa huru nasoma?
Hausomi ila unajifundisha.
Ai, mapenzi kaka.
Kaka, labda nikwambie kitu ya mwisho kaka. Ukikanda kanda wewe, aja ubongo utembee.
Sasa nitajua aje ubongo inatembea ile hali iko kwa kichwa. Huyu jamaa naye ako na mambo gani huyu?